J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Karibu kwenye Sports Info, zile updates za kisoka, ikiwa leo ni Juni 12, 2024, na tunafahamu msimu tayari umetamatika, msimu ambao umekuwa bora sana, Young Africans akiwa bingwa akitetea ubingwa wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara, akitetea ubingwa wake katika kombe la FA nikimaanisha CRDB Bank Federation Cup, na imekuwa kwa mara ya kwanza kuchukua taji hilo tangu ambapo CRDB amedhamini msimu huu. Lakini wadau wa soka kila mmoja akitoa tathmini ya msimu vile ambavyo umetamatika, tukiona vikosi vinatajwa, kila mtu akitaja kikosi chake bora kutokana na wachezaji ambao wamefanya vizuri katika msimu huu ambao umemalizika. Wachambuzi wakitaja kupitia platforms zao za mitandao ya kijamii, wakiandika pia kutaja kupitia radio zao, pia wakitaja kupitia TV station zao. Wachambuzi wengi sana wametoa vikosi vyao bora, lakini mmoja kati ya mchambuzi ambaye hakutoa kikosi chake ni NAZARETH UPETE, mchambuzi na mtangazaji wa kandanda kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC. Sasa leo kupitia peji yake ya Instagram ametaja kikosi chake bora cha msimu 2023-24 na kikihusisha wachezaji wengi sana wa Young Africans ambao wameingia, tukiona akitaja baadhi ya wachezaji kama Ibrahim Bacca, akimtaja Khalid Aucho, akimtaja Dickson Job, Kwasi Yao, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli ambao wametoka Young Africans. Lakini wachezaji wengine tukiona Pascal Msindo akitajwa, tunamuona Ley Matampi akitajwa, Faisal Salum pia akitajwa, tunamuona pia Fabrice Luamba Ngoma naye akitajwa katika kikosi cha NAZARETH UPETE. Msikie mwenyewe kile kikosi ambacho amekitaja, then nipe comment yako, nadhani vipi kikosi kinakuaje kama kikiwa ndio timu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, dozi yake unaionaje? Kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. On Instagram tunapatikana, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Itakuwa ni vizuri sana, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent.
Wana watu wengi wanataja vikosi vyao bora vya msimu uliopita vya Ligi Kuu Kandanda NBC Tanzania Bara. Mimi sikutoa kikosi changu. Leo naomba niweke wazi kikosi changu ambacho golini hata kwa ubora mkubwa ambao ameonyesha Ley Matampi, lakini mimi nitaenda na Djigui Diarra kama goalkeeper nambari 1. Upande wa mabeki kulia Atula Kwasi Yao, kushoto nitaenda na Pascal Gaudence Msindo. Katikati nitakuwa na Dickson Job na Ibrahim Abdullah Hamad. Viungo wawili wa chini nitakuwa naye Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Khalid Aucho. Alafu viungo watatu wa juu nitakuwa na Stefan Ki Aziz, nitakuwa na Maxi Mpia Nzengeli, nitakuwa na Pacome Zouzoua. Pale juu atasimama Faisal Salum Abdullah Feitoto kama force number 9. Kwa nini hao? Ningetamani sana, yani moyo utaniuma sana, kwa nini nimemwacha Mohamed Hussein Zimbwe upande wa kushoto. Moyo huu huu utaniuma kwa nini sijamweka Kipre Junior. Lakini hawa wameisaidia timu yao kucheza kwenye coordination kwa muda mrefu sana over the season, na nafikiri hawa walikuwa na performance ya mwendelezo zaidi kuliko wachezaji wengine, licha ya kwamba hapa katikati kulitokezea Pacome Zouzoua kupata injury za mara kwa mara ama za kudumu kwa wiki kadhaa, lakini haiondoi ukweli kwamba amekuwa nguzo kwa Young Africans. Kipre Junior mwanzoni wote tulikuwa tu question, kwa nini mwalimu hamchezeshi? Kwa sababu alianza msimu taratibu, hakuwa anapata nafasi. Alipokuja kujipata katengeneza namba nzuri, lakini kwangu kikosi changu it's not all about numbers, it's all about what I've been seeing, individual brilliance. Mchezaji alikuwa na perform vipi? Ndio maana pia nitaumia kutomweka Che Fondoh Malone kwa sababu individually alikuwa bora licha ya makosa mengi aliyokuwa na commit, lakini alikuwa anatokezea kwa sababu timu yake pia ilikuwa na changamoto. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wangu bora ambao wangeanza nao, lakini kocha Miguel Gamondi, assistant angekuwa Yusuf Dabo. Kwa hiyo hao ndio kikosi changu bora ambacho kila mtu angetamani Kwa sehemu ya mapangilio yake na maoni yangu yatabaki hivyo na yaheshimiwe kwa sababu ndogo tu. Performance za mchezaji mmoja mmoja si kila wakati zinakupa numbers. So exactly mimi sijatumia numbers. Kwenye bench pia nitakuwa na bwana mdogo Semfuko Charles wa Coastal Union, top performer kwa upande wa timu ambazo zipo kwenye mid top team. Lakini pia ningekuwa na Yahya bin Zaid, atanifikirisha sana kwa nini asicheze yeye akacheza Ngoma, ama kwa nini acheze yeye asicheze Ngoma. Lakini hivyo ndivyo msimamo wangu ulivyo. Kikosi ambacho nimekipanga mwenyewe bila kushikiwa bunduki kichwani ni free to say. Enjoy.
Huyo ni NAZARETH UPETE, mtangazaji kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, lakini pia ni mchambuzi wa kandanda. Amezungumza vingi sana kupitia peji yake ya Instagram hapo. Kikosi chake unakionaje? Hiki ndio kikosi bora cha msimu 2023-24 ambaye NAZARETH UPETE amekitoa. Lakini pia makocha tukiona Miguel Gamondi, tunamuona Dabo wakihusishwa katika benchi la ufundi wa kikosi hiki. Unakipa max ngapi kikosi chake? Na tumeona akitoa hapo kama sore kwa baadhi ya wachezaji ambao yeye anakubali lakini hakuweza kuweka kwenye kikosi, na akitoa sababu kwa nini wachezaji hao wamehusika katika kikosi chake, akitaja kikosi bora cha msimu wa 2023-24. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tuna peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama wana rangi za nyumba, wana gypsum board, wana masinki aina yote. Lakini kwa upande wa tiles wanauza tiles za ukutani na tiles za sakafuni kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles. Tembelea leo pale dukani kwao au kwenye showroom yao ambayo inapatikana Vikindu Center, mkabala kabisa na kwa Boss Boss, njia kuelekea kusini pale Vikindu Center utapata bei punguzo kabisa. Lakini pia wana ofisi nyingine ambayo inapatikana pale Chekechea, njia kuelekea Mgeni Nani au Vikunai au Mbagala. Kwenye Instagram wanapatikana kwa jina moja tu la @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.